Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Billion.
Washadata yetu ya leo ameileta producer.
Amesemaje?
Producer ni mtu ambaye anaandaa afu anataka kitu kiende.
Mtu wa uhakika. Mtu wa facts producer.
Juu umeelewa eh? Lakini sasa alichonipa nikaona kama ananitia mimi matatizoni.
Taarifa yake sio?
Taarifa yenyewe, ila mimi sasa
Producer akakupa taarifa gani? Usizunguruke.
kanipa taarifa lakini mimi sitoitumia.
Kwa sasa umepewa taarifa, kwa nini usitumie?
Kasemaje? Ngoja kwanza, kasemaje?
Alisema kuna vitu alisema. Ila sasa hivi nataka kila mtu sasa anisikilize.
Ndio tunakusikiliza.
Saa mbovu nao kuna muda anasema ukweli. Kuna msichana anajulikana sana hapa Tanzania. Ana followers wengi, ni zaidi ya milioni 9.
Na nini?
Ni modo. Alipataga mtoto.
Ni video vixen.
Alikuwa video vixen na sasa kashatoka huko. Anakuambia mimi sasa sio hivyo.
So level zake tena.
Hata kama ni kwa video vixen lakini Dubai, Marekani.
Marekani huko.
Umeelewa eh?
Shaanza kumjua.
Mdada fulani hivi mzuri anabana nywele.
Kaenda hewa kidogo. Ana mashavu fulani ya juu.
Akivaa high heels. Akivaa high heels kenda hewani.
Ana mashavu fulani.
Akivaa ndala andunje.
Ndio.
Yeah. Alafu alipata mtoto wa kiume. Yule ana watoto wawili.
Ana watoto wangapi?
Si ndio yule aliyehangaika na madevu?
Wa kwanza wa kike. Sasa akapata, sasa katika kupata ile wa kiume afu kuna jamaa mmoja hapa alitoa ngoma ikaenda. Naye alikuwa video vixen kwenye hiyo ngoma ya huyo jamaa. Udada akaenda akaenda akaenda, udada afupata mtoto hadi kwenye bio akaweka jina la yule jamaa. Sasa imekwenda imekwenda imekwenda. Unajua kuna wakali wa hizi kazi, afu kuna wanazuoni. Hao wote walikutanika kwa pamoja. Walivyokaa wakamwangalia yule mtoto. Jamaa naye akakubali mwanzo.
Huyu jamaa ni mwanamuziki?
Jamaa mwanamuziki akakubali, ikaenda mpaka jina akampa.
Ndio ile hadi walienda mahakamani?
Kumbe nao unajua eh?
Walienda kuomba matunzo mahakamani.
Kumbe nao unajua eh?
Na isi najaribu jaribu kuunga unga unga
Tunasutwa wawili sasa. Nishampata mwenzangu kusutwa naye.
Mimi bado.
Wewe bado. Sasa Dina walienda walienda walienda, wanazuoni na wakali wa town wakakaa, wakamwambia hebu tulia, muangalie masikio. Wakatoa masikio sio yake. Angalia mdomo. Wewe unasifika kwa mdomo. Angalia mdomo, sio wako.
Mbona ana mdomo wako?
Muangalie nyusi, sio zako.
Komwe.
Muangalie komwe.
Macho.
Maana wabongo wachagi komwe.
Unajua kuna komwe ya kijiko cha chai afu kuna kijiko cha chakula. Unajua vinatofautiana komwe, sema komwe hili mbona kijiko cha chai? Sio wewe. Muangalie matege, mbona matege kama mikono ya ndoo? Sio wako. Wakatulia. Walipomwangalia vizuri kiuno nini, wakasema huyu ni mtoto wa jamaa ambaye juzi juzi kafunga ndoa.
Si walisemaga wa Kenya, mwanamuziki wa Kenya.
Wamemtoa Jagwa, wamemtoa. Yule mtoto ni mwanamuziki wa Tanzania ambaye sio yule alimpa.
Yupi? Au sio?
Mwanamuziki wa Tanzania yule ndo mwanae, na ujamaa kaoa juzi na ndoa yake changa.
Mangi.
Usije tukamharibia ndoa yake changa.
Ndio, Mangi. Kwa Mangi akatana duka alikuwa na genge pembeni.
Alikuwa na duka na genge pembeni. Anauza ukwaju, pilipili na binzari.
Mangi mbaya. Kwa anagusa nyanya, anagusa tikiti.
Sasa kingine watu wanachojiuliza, yule dada na yule jamaa mbona walikuwa waendani? Au alimtunuku tu? Kwa sababu uhakika upo.
Mna uhakika?
Ukitaka kujua uhakika upo, kule ile child support imekatwa. Kutoka kule.
Afu ajigusi kabisa.
Na watu wameshapotezea.
Na kweli na kule pia sio kumuona amepiga picha na mtoto.
Uone watu wamekaa kimya. Afu kule mama sasa ndo kasanuka. Mama kumbe naye alienda kwao.
Haelewi.
Kenda kutizama kwenye chungu.
Alafu yule bwana huwa ana mtindo kuwatembelea sana watoto wake.
Mama katizama kwenye chungu, aliangalia mboga kama kuku. Kumchungulia mbona kambale? Kuku kageuka kambale. Which is which? Kunguru kujisaidia kwenye manati.
Wewe una uhakika huyu ni mtoto wa Mangi kweli?
Kunguru kujisaidia kwenye manati ni bahati mbaya, sio kusudi.
Kwa hiyo inakuwaje sasa baba atakuwa nani?
Kule kakata child support, mama anahangaika sasa, alishasema wa huku.
Kwa hiyo baba nani sasa?
Mwisho mwisho alimwambia hivi, mimi namleta kama ndoa kuvunjika ivunjike. Kwenye ndoa kuna mpale. Misimo.
Ndugu yako Baba Levo ambaye hata jana mlikuwa naye kwenye Wasafi Bet alisikika juzi akiongea kwenye TV ambayo anaifanyia kazi ya kuwa Bongo Movie ukiwapa hata 30,000, ukisema unawapa 30,000 unawataka 300 mia ngapi wanafika hapa, na akamalizia akasema ni kama manyumbu. Bongo Movie baadhi wakainuka kupinga wakikemea. Wewe ulifanya filamu Kwenye series, kwenye tamthilia yako ile pale ya mahusiano. Una lipi kwa sababu una ubongo movie na wewe una ufilamu ndani yake. Kweli ni mko chipu kiasi hicho kwa mujibu wa Baba Levo kiasi kwamba mnaweza kupewa 30,000?
Unajua kitu kimoja Baba Levo anatakiwa aelewe, cha kwanza, mtu yote anatafuta riziki, mtu yote anayetafuta riziki kwa jasho lake, kwa kile kidogo anachokipata kwake kinamtosha. Ila kwa wewe ambaye hutafuti riziki kwa jasho lako, unaweza ukahisi wenzio anachokipata ni kidogo. Lakini mimi nimwambie, hakuna msanii wa Bongo Movie cheap, hilo la kwanza. Hata wale wachache waliokubali kuwa wao ni machipu, hakuna msanii wa Bongo Movie cheap. Ila kila msanii anatofautiana kipato. Kila msanii anatofautiana kipato. Yaani utakaponiita mimi kwenye jambo lako ni tofauti utakapomuita Mwambino kwenye jambo lako, malipo yake. Sio umeelewa? Hapana, hapana. Yaani mimi hapa nitakuja kama star wa Bongo Movie, nitakuja kama mwimbaji wa Bongo Flava, nitakuja kama mtangazaji bora, lakini nitakuja kama degree holders. Sio umeelewa? Kwa hiyo Baba Levo ameshindwa kujua kuwa hakuna msanii cheap kwenye Bongo Movie, ila wapo wasanii wanatofautiana vipato. Ubaya wa Bongo Movie, wana kawaida ya kushikana mikono. Yaani ushirikiano ndio pengine ukawa unawakosa, lakini ushirikiano huo huo ndio unawapelekea miongoni mwa wasanii wanaozikana vizuri kwenye shida na raha ni Bongo Movie, kwa sababu unit, umoja. Sasa umoja mkishikana hivi, kwa mtu mwenye upeo mdogo unaweza ukasema wale manyumbu hawana akili, wanaitwa kwa shilingi 30,000, lakini nakataa. Mimi nimesafiri na timu nzima ya Bongo Movie kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Kila mtu alikuwa analipwa kulingana na uwezo wake na ukubwa wake. Ila Bongo Movie wana upendo wa wao kwa wao. Sasa ule upendo wao ndio wanaufananisha na nyumbu. Mimi naweza nikamwambia ukimtoa msanii mmoja wa Bongo Movie, ukimtoa msanii mmoja wa Bongo Movie, ukimsimamisha hapa na akakueleza kazi za kijamii alizojitolea na zimeleta impact kwa jamii, Baba Levo mpaka ataishi atakufa duniani hajai kufanya kazi moja ya msanii wa Bongo Movie ya kujitolea ya kijamii. Umeelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mindset ya haraka haraka unaweza ukasema hawa manyumbu, lakini manyumbu wanafanya kitu gani? Imagine wewe unaitwa nyumbu, lakini umetoka hapa umekwenda kulisha watoto yatima 9. Umetumia mafuta yako, umetumia gari lako, umeenda kulisha watoto yatima 9. Mbali na kuonekana nyumbu, lakini umetengeneza bondi ya wewe na wale watoto. Lakini la pili, umetengeneza kesho yako. Wewe muulize Baba Levo, kila siku anacheza kamari. Kitabu gani cha dini ile Waislamu au Wakristo imeruhusu watu kucheza kamari? Sasa muulize, wakati gani unamuona Mungu kama wewe kila kitu unataka kufanya ulipwe hela? Kwa hiyo nimwambie tu, huenda wasanii wa Bongo Movie wakawa na vipato vikubwa kuzidi yeye, ila tu yeye anatumia maslahi zaidi kwenye jamii yake anayoishi. Ilibidi ajitafakari kwa nini alikosa udiwani. Umeelewa vizuri? Jitafakari kwa nini ulikosa udiwani. Manake hauna relevant kwa jamii inayokuzunguruka. Changamoto moja ya Bongo Movie ni moja. Kwa sababu mimi nipo kwenye magrupu yote ya Bongo Movie. Changamoto yao ni moja, unafiki. Changamoto moja inawagharimu Bongo Movie mpaka watu wa nje wanashindwa kuona uthamani wao, ukubwa wao, ni unafiki wa wao kwa wao.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Dulvani aka Mama Chogo Chogo au Dazo, number one comedian East Africa, King of Comedy Tanzania. Unaangalia HBTV, usiache kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.